Stans kusema kweli, ngoma zake ziko tayari na very soon anaenda kutoa hizo kazi zake na noma.
Okay.
Yani of course mimi kama ambavyo unaweza kuhisi nyimbo yangu itafanya vizuri, hata za kwake pia nimekuwa na hiyo feeling, kwa sababu ametuliza kichwa na ameweza kutengeneza kitu kizuri kuandaa kwa ajili ya watu, na kwa sababu tuko pamoja sisi watu ambao tunaamini kwamba tunajua strategies za kufanya watu wakapenda kitu, tuko basi Mungu atamsaidia watu watapenda kitu chake, lakini yuko tayari na very soon anakuja.
Ah. Ah.
Yeah.
Noma sana.
Ah, noma kabisa, noma kabisa.
Yes. Kuna
Ni juzi tu nilikuwa nimekuletea taarifa kuhusiana na kupotea kwa Stans ambaye ndio msanii ambaye amesaini chini ya lebo ya Bad Nation ya Marioo. Bana, mwaka uliopita mwaka 2024 ndio ilikuwa mara ya mwisho Stans kusikika kwenye official project. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilijulikana kama 2025, ni ngoma ambayo alikuwa ameshirikishwa na Marioo na ilikuwepo kwenye album ya Marioo ambayo inajulikana kama Godson. Lakini baada ya hapo bana, hatujaonekana kusikia ngoma yoyote ile kutoka kwa Stans. Sasa mashabiki wakawa na hoji kwamba Marioo ana mpango gani na msanii wake, wakati Marioo mwenyewe anazidi kupeta, anazidi kufanya vitu vizuri, anazidi kufanya mziki mzuri, anazidi kufanya makolabo, project zake zinaenda, mashow anapiga kama vipi, lakini kuhusiana na msanii wake yupo ndani. Alafu sasa mashabiki wakawa hawajui mpango wake, akawa na hoji kwamba yeye atakuwa amempangia nini msanii wake kuhusiana na hili. Lakini sasa Marioo bana amefanya mahojiano ya kituo cha Clouds FM kule Tanzania na ameweza kufunguka kusema kwamba sasa hivi bana kuna kazi nyingi sana ambazo Stans amezifanya na ana mawe ya kutosha na ngoma za kutosha sana ndani, na very soon ataanza kuachia. Sasa hajatangaza kama atakuja kuachia mawe haya kama EP, kama album ama itakuwa ni single moja baada ya nyingine, lakini kifupi ameweza kudhibitisha kwamba Stans yupo ndani, kazi amekuwa akizifanya na zipo tayari kwa ajili ya mashabiki. Sasa mashabiki wakae mkao wa kushiba, mkao wa kula kwa ajili ya kuweza kumpokea Stans, na wengi wanategemea kabisa kwamba aje kufanya vizuri kutokana kwamba sasa hivi upepo wa Marioo upo juu sana. Ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi ukimtaja Marioo nadhani kwamba ni one of the artist ambaye anafanya vizuri sana sana sana, sio tu kwenye mashow, lakini ngoma zake pia zinakimbia kinoma yani.